Mchezo namba 184
Hatuchezi.
Mchezo namba 184 Hii imeenda.
Hatuchezi.
Kwa majina mimi naitwa Ali Othman Ali, ni katibu wa tawi la Migomigo, tawi mama katika manispaa hii ya Mtwara Mikindani, na ni tawi ambalo ndio chanzo na chimbuko la matawi yote. Binafsi tuko hapa katika kuunga mkono azimio ya klabu yetu kuhusiana na mchezo namba 184 ambao ulikuwa upigwe siku ya Jumamosi tarehe 8. Hiyo sisi azimio kama wawakilishi wa wanayanga, wanachama, wapenzi na washabiki wa mkoa huu, tupo hapa kutoa tamko la kuunga mkono kuto kuchezwa tena kwa mechi namba 184. Kwa maana tunapohesabu namba tukifika 184 ikirudiwa sijui inakuwa ni ngapi, ni lazima iwe inayofuata 185 na sio 184 tena. Kwa mantiki hii sisi hatuna ugomvi na shirikisho la soka, hatuna ugomvi na bodi ya ligi, hatuna ugomvi na chama cha michezo chochote wala klabu ya Simba. Tuna ugomvi na yoyote aliyevunja sheria, kanuni na utaratibu. Huyo ndo tuna ugomvi naye. Huyo ndo tuna ugomvi naye. Kwa hiyo kama kuna mtu anahisi kwamba yeye tuna ugomvi naye, sijui bodi ya ligi tuna ugomvi, sijui na TFF, sijui hatuelewani na nani, Yanga haijawahi kugombana wala kutokuelewana na mtu yoyote, isipokuwa ukiwa ni mvunjaji wa sheria za mpira, kanuni, taratibu, wewe utakuwa na ugomvi na Yanga. Na Yanga yenyewe sio hiyo unayejua wewe makao makuu tu, Yanga ya sehemu yoyote. Ukiikuta Yanga sehemu yoyote ujue inafuata sheria, kanuni na utaratibu wa mpira wa miguu. Hivyo basi, ili hiyo mechi iweze kuchezwa, kwanza ni lazima tuthibitishiwe nani alikuwa chanzo cha kufanya ule mchezo ugailishwe na uligailishwa kwa kutumia kanuni gani. Tunasikia tu wanasema kuna uvunjifu wa amani ulitokea, sijui kulikuwa na viashiria vya rushwa, lakini binafsi wanayanga ambao tunatumia akili nyingi kwenye kufikiri, kwa sababu tulinyonya kiasi cha kutosha tulipozaliwa, tunajua nchi hii anayehusika na amani kujua kwamba kuna uvunjifu au hakuna ni jeshi la polisi. Nchi hii masuala ya rushwa yote yamekabidhiwa TAKUKURU. Kazi yako ni kuripoti, wao wanafanya kazi. Sasa anapotoka mtu from nowhere tu akasema pale tumegailisha kwa sababu kuna rushwa, ni nani aje atutajie nani alitaka kutoa rushwa, nani alitaka kupewa rushwa, na yeye wakati alikuwa anajua kwa nini hakuripoti. Kwa hiyo wanatakukuru watabidi waanze na yeye ili akatuainishie hao watu. Lakini pili, tuambiwe hivi viashiria vya uvunjifu wa amani, tiketi ziliuzwa mpaka inafika saa 8 hakuna aliyepigwa hata kibao uwanjani. Amani hii ilitaka kuvunjika mtindo gani ambao bodi ya ligi ndo wanajua, jeshi la polisi kupitia kamanda shupavu, kamanda Jumanne Muliro hawajui kwamba hapa leo amani hakuna. Anapolalamika mtu amezuiwa kufanya mazoezi, kuna kuvunjwa kwa kanuni na kunyimwa haki zake za msingi. Maana yake ni hivi, aliyevunja kanuni atahukumiwa. Ndugu waandishi wa habari, ndugu wajumbe, labda munionyeshe kwamba katika vipengele vya kanuni na sheria za mpira wa miguu Tanzania zinazosimamiwa na TFF na bodi ya ligi, ipo kanuni au sheria inayoruhusu ukizuiwa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, basi wewe inakupa haki na sheria ya kugailisha, kugomea mchezo. Ipo hiyo?
Kwa jina naitwa Emmanuel Sanga, ni katibu wa Yanga tawi la Mtwara makao makuu. Mchezo namba 184 ulipangiwa tarehe, timu zote zilitaarifiwa, ratiba ilitoka. Yanga tulifanya maandalizi, Simba kupitia kapteni wao siku moja kabla ya tarehe 6 nafikiri walifanya press conference wakasema timu imeshafanya maandalizi kwa 100%. Kwa hiyo kilichofanyika pale kwa ni ngonjera tu na maigizo.
Kwa wanamtwara tunasema kwamba viongozi wetu chonde, mtu hakatai wito. Mkiitwa itikeni, nendeni, lakini mtu ana haki ya kukataa itiwalo. Habari ya kusema tutumie busara kwenye huu mchezo, tunakokwenda ligi itakuwa haiishi. Simba kama walifikiwa na haki, walikuwa na kitu kimoja wanachotakiwa kifanye, waandike malalamiko yao basi wayapeleke, lakini sio waandike maandiko na kutoa maamuzi. Wametuma barua na kusema sisi mechi hatuchezi, na kweli uwanjani hawakwenda. Mimi nafikiri hili jambo liko wazi kabisa. Kama viongozi wataitwa waende, lakini kukubali kucheza mchezo wasikubali chini ya shinikizo lolote lile. Yanga Mtwara tupo tayari timu yetu ishushwe daraja, tupo tayari timu yetu ifutwe. Tutakuja kujipanga, tutaanza ligi daraja la tatu, tutajipanga, tutaanza ndondo. Kama timu ilitoka ilikotoka ikapanda daraja, watupeleke kokote kule. Tutatoka tutarudi kwenye daraja la kwanza, tutakuja tutacheza, tutarudi, tutakwenda ligi kuu. Lakini tunachotaka hapa ni heshima ya mpira iwepo na kanuni ziheshimike.